Kuwapongeza kwaya ama kikundi hiki cha Ararat Brothers, na Mungu aendelee kuwatumia katika kazi yake. Na ni wakaribishe wote mnaotusikiliza kutoka katika viwanja hivi vya shule ya msingi Inyonga. Niwakaribishe wale wote ambao kila inapofika mida kama hii mmekuwa makini mkitufuatilia kutoka katika maeneo yenu ya kazi, lakini wengine wamekuwa wamepumzika nyumbani na wakisikia sauti hii. Tunabarikiwa tunapopokea jumbe mbalimbali kwamba mnatufuatilia vizuri. Ni washukuru rafiki zetu ambao mnatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, na Mungu atakubariki. Jana tulikuwa na somo zuri katika mfululizo wa vipindi makini vya afya. Tulikuwa na somo zuri, somo lenye kichwa kinachosema afya ya mtoto kabla na baada ya kuzaliwa. Na hivi tukaona ya kwamba afya ya mtoto inategemea maafya ya mama mjamzito, mama aliyembeba tumboni. Na tukasema kwamba mama ni lazima awe mkamilifu kiroho, kimwili na kiakili, ili kusudi mama huyu aweze kumlea mtoto vizuri katika tumbo lake, na awe pia mkamilifu kijamii. Maana tunapozungumzia afya njema tunategemea mtu awe mkamilifu kiakili, tunategemea mtu awe mkamilifu kiroho, tunategemea mtu awe mkamilifu kimwili, lakini mtu pia awe mkamilifu kijamii. Kwa maana hiyo, mtu ambaye anaishi vizuri na jamii, mtu mwenye imani na Mungu, lakini mtu ambaye ni mkamilifu kiroho kwa maana yake, lakini mtu ambaye ni mkamilifu kiakili, huyo mama tunategemea ataweza kumpatia mtoto afya njema. Afya njema. Na tukaona kwamba lishe ya mama mjamzito inapaswa kuwa mlo kamili ili kusudi yule mtoto aweze kupata virutubisho kutoka kwa mama yake ambaye amembeba tumboni. Na hivyo tukaona ya kwamba mama yeye vile anavyokula, vile anavyokunywa, kwa namna moja ama nyingine vinaweza kumwathiri mtoto. Na hivyo tukasema mama lazima awe na uchaguzi wa vitu vya kula na vitu ambavyo hapaswi kula. Na leo tutakuwa na somo zuri, somo lenye kichwa kinachosema afya ya mama kabla ya ujauzito. Afya ya mama kabla ya ujauzito. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Kwa pamoja nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu tunapoenda kuzungumza machache juu ya afya ya mama mjamzito kabla ya ujauzito. Tusaidie, tupe usikivu na hatimaye tukayatende haya sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Afya ya mama kabla ya ujauzito, na ndilo somo letu siku ya leo, afya ya mama mjamzito kabla ya ujauzito. Hebu na tuanze kwa kusoma kitabu cha Yohana wa tatu, waraka wa Yohana wa tatu, sura ile ya kwanza na mstari wa pili na wa tatu. Tusome fungu letu hili. Yohana 3, naona msomaji wangu yuko mbali, nitasoma Yohana katika ile Yohana waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili na wa tatu inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi neno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Katika waraka huu tunaona kwamba Mungu anasisitiza kupitia mtumishi wake Yohana ya kwamba anatutakia mema, anatutakia tufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako itakavyokuwa njema. Na hivi tunasisitizwa na Biblia kwamba tunapaswa kuwa na mafanikio na kuwa na afya njema. Biblia inasisitiza, na kwa sababu Biblia inasisitiza kuwa na mafanikio na kuwa na afya njema, leo tutaangalia namna ya kuwa na afya njema mama mjamzito, mama kabla ya kupata mimba. Afya yake nini cha kuzingatia kabla hajapata mimba. Na katika somo la leo tutazingatia mambo machache, na tutahitaji baada ya somo hili fupi kila mmoja anayesikia sauti hii, kila mmoja aliyeko katika viwanja hivi aweze kuainisha mambo muhimu ya afya kabla ya ujauzito. Tunataka tuelewe mambo ya muhimu kabla ya ujauzito, mambo ya muhimu ya afya mama kuzingatia kabla ya ujauzito. Lakini jambo jingine ambalo tunataka kulielewa leo katika somo hili ni tunataka kila mmoja atambue maana ya uzazi salama. Uzazi salama ni kitu cha namna gani? Lakini jambo la tatu ambalo tutalipitia kwa haraka ni kila mtu afahamu mambo ya kuzingatia kabla ya ujauzito. Nini tuzingatie kabla mama hajapata mimba? Baba na mama, nini mzingatie kabla mama hajapata ujauzito? Lakini pia jambo la mwisho tutakaloona ni kuangalia dalili za hatari na namna ya kukabiliana nazo. Dalili za hatari. Hivi mama anapojiandaa kupokea mimba lazima afahamu dalili za hatari, ili kwamba atakapopokea mimba, anapoona dalili za hatari basi afahamu. Na leo tutaelezana namna ya kukabiliana nazo, na nyingi za dalili za hatari, namna nzuri ya kukabiliana nazo ni kuhakikisha unaenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Kwa hivyo tutapitia hayo mambo kwa haraka. Na kwanza tuone familia. Tunafahamu kwamba ni kitovu cha jamii na hatimaye ni kitovu cha taifa kwa ujumla wake. Na ili kujenga familia bora ni muhimu kuwa na wazazi wenye afya bora. Ili familia iwe bora ni lazima wazazi wenyewe wawe na afya bora. Na afya ya mama huchangia kwa kiwango kikubwa sana afya ya mtoto atakayembeba ama aliyembeba tumboni mwake. Na hivyo afya ya mtoto ambaye yuko tumboni au yule ambaye mama anamtarajia kumbeba tumboni, afya yule mtoto inategemea sana afya ya mama huyu ambaye anatarajia kubeba mimba ama aliyebeba mimba tayari. Na mama anapokuwa na afya iliyo dhaifu, mama akiwa na afya dhaifu, na hivyo kuna hatari ya kuwa na mtoto pia ambaye ana afya dhaifu. Na maana yake ni nini? Kwa nini mtoto awe na afya dhaifu ikiwa mama ana afya dhaifu? Kwa sababu mtoto yule ama kiumbe yule ambaye yuko katika tumbo la mama anamtegemea yule mama kwa viini lishe. Na kama mama ana afya dhaifu na kwamba hapati lishe ya kutosha, lishe kamili, mlo kamili, tunaamini pia kwamba yule mtoto hatopata lishe nzuri, na hivyo mtoto yule atazaliwa akiwa dhaifu na pengine akiwa mlemavu ikiwa mama hatozingatia vile anavyokula katika tumbo lake ama vile anavyokunywa. Na kama haitoshi, anaweza mtoto akampoteza kwa sababu ya namna anavyokula na kunywa. Na suala la kifo kwa mama mjamzito au suala la kifo kwa mama na mtoto aliyeko tumboni ni swala limekuwa janga kubwa la taifa, na sababu nyingi ziko, sababu mbalimbali, lakini sababu mojawapo kubwa ni uzembe, ni kutokufahamu, ama ni sababu ambayo inaweza kuepushwa kwa 80%. Vifo vya mama na mtoto vinaepukika kwa 80%, vinaepukika kama mama atazingatia afya yake kabla ya ujauzito, kama mama atazingatia afya ama kanuni za afya wakati wa ujauzito, kama mama atazingatia afya ama kanuni za afya baada ya ujauzito, baada ya kujifungua. Mama akizingatia vizuri kabla ya kupata mimba kanuni za afya, na akazingatia wakati wa ujauzito kanuni za afya, na pale anapojifungua akazingatia kanuni za afya, huyu mama anaweza akajiepusha na matatizo ya kifo kwake yeye na kwa mtoto kwa 80%. Na hivyo kwa somo hili tutaenda kuona mambo ambayo mama anapaswa kuzingatia. Na takwimu za miaka ya nyuma kidogo zinaonesha kina mama wengi wanafariki kila mwaka kutokana na matatizo ya uzazi katika nchi yetu.
Na kwa mwaka 2013, takwimu za 2013 zinaonesha kwamba kati ya wamama 100,000, wamama 454 hufa. Wamama 100,000 wanaojifungua, kati yao wamama 454 wanakufa wanapojifungua. Hizo ni takwimu za mwaka 2013. Pengine zimeongezeka ama zimepungua kulingana na namna ambavyo tunapokea elimu na kanuni za uzazi. Na uzazi salama ni kitu gani sasa? Uzazi salama ni kitu gani? Tunaposema uzazi salama ni uwezo wa mwanamke kubeba ujauzito katika hali ya afya salama na hadi wakati wa kujifungua nako aweze kujifungua salama pasipo matatizo kwa mama au kwa mtoto. Hiyo ndio uzazi salama. Uzazi salama ni ile hali ya mama kubeba ujauzito katika hali ya kuwa na afya njema, lakini pia anapojifungua pia ajifungue salama pasiwepo na matatizo yoyote kwa mama au kwa mtoto. Hiyo ndio uzazi salama. Lakini uzazi salama ni uwekezaji. Ni uwekezaji muhimu kiuchumi na kijamii pia. Kwa nini tunasema uzazi salama ni uwekezaji? Kwa sababu ili mama uwe na uzazi salama, familia lazima iwekeze. Na wekezaje? Lazima familia ijipange ya kwamba sasa baba na mama wanapanga kuwa na mtoto. Na wanapopanga kuwa na mtoto, yako mambo ya kuzingatia kabla ya kuwa na yule mtoto. Haya mambo tutakuja kuyaona, na hivi leo tutaona mambo ya kuzingatia kabla ya kupata mimba mama. Kwa hivyo uzazi salama ni uwekezaji. Huwezi kuwa na uzazi salama baba na mama hamkuwekeza. Lazima muwekeze katika uchumi na kijamii pia, ya kwamba sasa tunahitaji kuwa na mtoto. Na hivi kama tunahitaji kuwa na mtoto, wangapi nyumbani pengine unayenisikiliza kwamba wewe kabla ya kupata mtoto na mke wako mlishawahi kwenda kupima? Kwamba tunataka mtoto, sasa tunataka tupime. Tupime magonjwa mbalimbali, kwa sababu mtoto tutakapompata ikiwa kuna changamoto fulani tutampoteza. Wangapi wanazingatia? Na hilo na kudokeza ni moja kati ya uwekezaji, kwamba lazima mchukue vipimo, lazima mzingatie kwamba huyu mama atakapokuwa mjamzito, pengine kwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu mimba huwa inasumbua. Na huyu mama yuko katika hatari ndani ya miezi mitatu kupoteza ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu mwili unatafsiri kile kilichoingia katika mwili kama mdudu, na hivyo kinga ya mwili inapambana kukitoa kile kijusi ambacho kimeumbwa muda huo ndani ya miezi mitatu. Na huyu mama wakati fulani anapaswa kuwa anapumzika, lakini baba haukujipanga ama familia haikujipanga, pengine kuwa na msaidizi ili katika kipindi hiki kigumu mama huyu aweze kupumzika ili kusudi asipate changamoto yoyote. Unaweza kuona uzazi salama ni uwekezaji, kuhakikisha kwamba unatambua hatari ama changamoto ambazo mama anaweza kukutana nazo, na hivyo kama familia mnapanga namna ya kukabiliana nazo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuna msaidizi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha yule mama sasa katika shughuli za uwekezaji mali, huyu mama anapumzika, anakuwa na muda wa kupumzika, na shughuli zake alizokuwa anazifanya anapunguza baadhi ya shughuli ngumu alizokuwa anazifanya ili kusudi asije akapoteza mtoto. Na ndio maana uzazi salama ni uwekezaji. Mwanamke ni nguzo ya familia, na lakini ni nguzo ya jamii na ya taifa pia. Na kwa ujumla wake hivyo ni jambo la msingi sana kuzingatia kanuni na taratibu za kutunza afya ya mwanamke. Ni muhimu sana kuzingatia kanuni za kutunza afya ya mwanamke. Na uzazi salama una faida gani sasa? Uzazi salama utasaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto kwa kiasi kikubwa, kama ilivyo katika malengo ya maendeleo ya milenia, malengo namba 4 na lengo namba 5 ambalo taifa limejiwekea katika malengo ya maendeleo ya milenia, ya kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba kila mama anapata huduma ya uzazi salama. Na hivyo Familia kutoka chini, kwa maana kutoka ngazi ya chini katika familia, baba na mama lazima wawekeze katika uzazi salama. Wakati wanataka kupata mtoto lazima wajipange. Na nchi tutakuja kuiona katika hatua ya nchi, na yenyewe imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na uzazi salama. Nchi imekuwa ikihakikisha kwamba kuna kuwepo na vipimo vile vya msingi. Hivyo uzazi salama utasaidia kupunguza vifo. Lakini kabla ya ujauzito mama anapaswa kuzingatia nini? Hiki ndo kiini cha somo letu leo. Afya ya mama kabla ya ujauzito. Nini? Je, kuna chochote cha kuzingatia? Ni muhimu sana kwa familia kuwa na maandalizi kabla ya mama kuwa mjamzito. Ni muhimu sana kuwa na maandalizi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata mimba alafu baadaye sasa baba na mama ndio mfarakano unaanza. Mama anaenda clinic, wanahamasisha kule mama ahakikishe anaenda na doti ya vitenge, mama ahakikishe kwamba anakuwa na nguo ambazo sio zile alizokuwa anazitumia, manake uhakikishe mama anavaa nguo ambazo hazimbani. Na ndio maana tunasema uzazi salama ni uwekezaji. Mama unapopokea mimba ama mnapopanga kuwa na mimba katika familia, fahamu ya kwamba hata zile nguo unazozivaa hautozivaa tena utakapokuwa mjamzito. Na hivyo ni muhimu baba na mama kupanga kuwa na mtoto, kupanga kwamba tunahitaji kupata ujauzito, na hivyo baba lazima aangalie mfukoni kwake mambo yamekaa vizuri ili kukabiliana na yale mabadiliko ambayo yatajitokeza baada ya mama kupata mimba. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa familia kuwa na maandalizi kabla ya ujauzito. Lazima uwe na maandalizi ikiwezekana, na maandalizi haya yatachangia afya baadaye ya mama na mtoto, kupelekea kuwa na familia yenye furaha. Afya njema kwa ujumla inategemea lishe na mazoezi ya mwili. Ni vitu vya muhimu vya kuzingatia endapo mama anategemea kuwa na kubeba ujauzito. Ni muhimu kwa mwanamama anategemea kuwa mjamzito kubadili tabia mbalimbali kama ulaji na unywaji. Lazima ubadili tabia zisizofaa. Na haya ni mambo machache ambayo tutaainisha sasa tunapoenda kumaliza, ambayo mama unapaswa kuzingatia. Jambo la kwanza, mama unapaswa kuzingatia chakula na lishe bora. Zingatia kula mlo kamili, zingatia kuwa unakula vile ambavyo vinastahili kula, na sio unakula kila kitu, unakunywa pombe, unavuta sigara, kula vitu najisi, unamwathiri mtoto. Mama lazima uzingatie lishe na chakula bora. Matumizi ya vinywaji, tumesema mama hapaswi kuwa mnywaji wa pombe anapojiandaa na anapokuwa mjamzito. Na matumizi ya tumbaku na uvutaji wake kwa aina zake mama lazima aache. Lakini jambo jingine mama anapaswa kuzingatia kabla hajawa mjamzito ni yeye awe na anafanya mazoezi ya viungo, mazoezi ya viungo. Na jambo lingine la kuzingatia ni chanjo za muhimu, mfano TT, chanjo ya tetanus kwa ajili ya kumkinga mama na ugonjwa wa pepo punda, yeye pamoja na mtoto. Sindano ya chanjo ya tetanus ni kinga dhidi ya pepo punda kwa mjamzito na watoto wachanga wanaozaliwa, na hivyo mama anapaswa angalau kupata dozi 3 ambazo zenyewe zitamlinda mama na mtoto kwa miaka 3. Lakini mama anashauriwa kupata dozi zote 5 ili kusudi aweze kujikinga dhidi ya ugonjwa wa pepo punda kwa miaka 20. Kwa miaka 20. Mama unapokuwa umekamilisha dozi zote 5 za TT, basi unajikinga na huo ugonjwa kwa miaka 20. Lakini sasa hapa mama ndipo anaona kwa nini achomwe na yeye haumwi. Lakini lazima mama uzingatie, kwa sababu itakusaidia wewe kujikinga na ugonjwa huo wa pepo punda, wewe pamoja na mtoto anayezaliwa. Lakini mama lazima azingatie upimaji wa afya yake, damu, wingi wa damu. Mama na baba wahudhurie clinic, wapimwe HIV, wapimwe ukimwi, wapimwe kisonono, kaswende na magonjwa mengine yote yanayoweza kupimwa. Wababa wamekuwa hawataki kwenda kupima, mama anajiendea mwenyewe. Hatari yake ni kwamba ikiwa kwa bahati mbaya baba hukuwa mwaminifu na hivyo una kisonono, mama akaenda akapimwa asikutwe nayo kwa mara ya kwanza, pengine baba ambaye sio mwaminifu ukaendelea kumwambukiza yule mama, utamwambukiza mama na hatimaye utamwambukiza na mtoto, na kuna hatari ya mtoto anazaliwa ana kisonono. Kwa Kwa hivyo ni muhimu kuzingatia kwenda clinic kujipima, lakini kuwa waaminifu muda wote. Lakini jambo jingine, mnapoenda kwenye vipimo kabla ya kupanga kuwa na ujauzito, mkienda muhakikishe mnatibu magonjwa yatakayopatikana. Kwa mfano UTI, kaswende, kisonono, mojawapo ya magonjwa hayo ukipatikana nayo tibu. Mkisha hakikisha mmepona, basi mjipange kuwa na mtoto. Bwana atubariki tunapozingatia haya mambo ya msingi ili tuwe na uzazi salama, na tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri, kuwa pamoja nasi tunapozingatia mambo ya msingi kabla ya mama kuwa mjamzito. Tusaidie ili kusudi elimu hii tuwe nayo, tubaki nayo, lakini tutafakari mara kwa mara ili tuweze kufanikiwa katika afya yetu kama roho yetu itakapokuwa inafanikiwa. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vingine, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.